Mambo fresh barabara.
Kwema kabisa. Mambo unasemaje? Kuelekea katika hili joto la ligi kuu NBC Premier League, tunaona kuna mchezo ambao unakuja kati ya Azam dhidi ya Yanga. Kuna fukuto ambalo limeweza kutokea kama kipindi msimu mwaka jana ambao iliweza kutokea kwa Feisal Salum kuondoka Yanga. Aliondoka kipindi hiki hiki ambacho Prince Dube na inasemekana anaondoka. Jemedari Saidi, una taarifa yote juu ya hili?
Taarifa ya Dube iko wazi kwamba anataka kuondoka na ameandika barua na Azam wamethibitisha kwamba anataka kuondoka. Kwa hiyo unasema kuna yanayofanana na kuna yanayotofautiana katika hizo hayo matukio mawili. Feisal yes aliondoka, lakini ilikuwa Disemba 22 karibia na dirisha dogo. Dube anaondoka, lakini anaondoka wakati tofauti, anaondoka Machi.
Okay.
Anataka kuondoka Machi, na Feisal kwenye mkataba wake ulikuwa unasema buyout clause yake ilikuwa wazi, inasema kwamba akitaka kuondoka arudishe pesa ya usajili na mshahara miezi mitatu. Feisal akiwa Yanga alikuwa analipwa milioni 4, mara tatu ni milioni 12, na alisajiliwa kwa milioni 100.
Milioni 12.
Kwa hiyo kama atarudisha pesa ya usajili, maana yake atarudisha milioni 100. Kama atalipa hela ya mshahara miezi mitatu, maana yake atalipa
Na ile milioni 12. Milioni 10.
atalipa milioni 12. Kwa hiyo ilikuwa ni milioni 112 ambayo Feisal alilipa. Dube buyout clause yake nasema ni dola 300,000. Dube hajalipa, ameandika barua kwamba yeye anataka kuondoka.
Okay.
Na tofauti na Feisal, Dube imekuwa ni kitu cha muda mrefu kwamba anataka kuondoka, anataka kuondoka. Ndani ya Azam wenyewe wanajua kwamba amekuwa msumbufu muda mrefu akiwa anataka kuondoka, wamemshikilia kwa muda. Lakini Feisal alikuwa hivyo. Feisal ilitokea tu just of a sudden kwamba bana ameona kuna loophole kwenye mkataba wake, Yanga kutengeneza mkataba sawa sawa, akasema mimi nataka kuondoka, sikulipa milioni 100 na milioni 12 tu, akalipa milioni 112. Sasa hata Dube angeweza kulipa dola 300,000 ambayo ni milioni 700 na kitu, alafu akasema mimi naondoka, bado ingewezekana. Tunajifunza nini? Ni kwamba tunapaswa kutengeneza mikataba yetu in a way, yani iwe isiwe rahisi sana, kusiwe na mapungufu ambayo upande wowote unaweza ukatumia, upande wa mchezaji au upande wa klabu, kwa sababu wewe tunaona, kwa sababu wachezaji tu wanataka wanavigeuka vilabu, lakini ingeweza kuwa klabu inamgeuka mchezaji ikaanza kumshikilia au kumshinikiza kufanya jambo ambalo hataki. Na ni wazi kwamba mchezaji sio mtumwa, mchezaji ni mfanyakazi kama wafanyakazi wengine. Hata wewe kwenye kampuni yako leo uliopo unaweza ukasema mimi leo sitaki kazi, lakini kuna utaratibu wake. Ukisema sitaki kazi inakuwaje kimkataba wako? Kwa hata wachezaji wanaishi hivyo hivyo, kwamba anaweza kukuambia leo mimi sitaki timu yako, lakini utaratibu ukoje? Lakini kanuni pia zinazoongoza ligi na mikataba ya wachezaji ikoje? Tunapaswa kuziangalia na kurekebisha. Yaani haya yawe mafundisho, kwa sababu matukio ndio yanatengeneza kanuni au yanatengeneza sheria. Yaani hata sheria tunazoishi nazo zinazotuongoza ni kwamba kulikuwa na matukio, watu wanasema sasa tukio hili likitokea inakuwaje? Wanaenda bungeni, wanatunga sheria, kwanza inakuwa rasimu, inapitishwa nini, rais akisaini inakuwa sheria. Kwa hiyo watu, sheria zipo ili kutugaidi kwamba tusiende nje ya mistari. Sio
Na Kazumari, hivi inakuwa hakunaga sheria ambayo inaweza ikawa yule anayemshawishi yule mchezaji kuelekea kuvunja mkataba labda anaweza akaja akawa anaadhibiwa?
iko wazi. Yaani ukimshawishi mchezaji wa timu pinzani kuondoka, maana yake wewe unaingia kwenye matatizo. Sawa. Hata kwa issue ya Feisal hakukuwa na anayemshawishi aliyetoka mbele moja kwa moja. Isipokuwa alipovunjiwa mkataba wakatoka Azam. Una prove vipi kwamba Azam walikuwa wanamshawishi? Unatakiwa uthibitishe pasipo na shaka kwamba Azam ndio walikuwa nyuma yake wanamshawishi. Uthibitisho unaopata hapo. Hapo ndo shida. Ni kama vile tunaposema tunaposhindwa kuthibitisha kuhusu rushwa, kwani hatuamini kwamba wachezaji wetu wanapewa rushwa au waamuzi wanapewa, lakini nani anaweza kuthibitisha kwamba mwamuzi huyu amepewa rushwa, nimeona uthibitisho wake huu?
Uthibitisho.
Leo tunazungumzia hili swala la Dube. Timu za Kariakoo zinatajwa kumshawishi, lakini nani anaweza kusema Simba wanamshawishi? Uthibitisho ni nini? Nani anaweza kusema Yanga wanamshawishi?
Au Yanga.
Uthibitisho wake ni nini? Kwa sababu mchezaji anaandika kama yeye, anataka kutoka kama yeye, hata akienda sehemu akisimama anasimama kama yeye, lakini anaruhusiwa kutafuta wanasheria kumsimamia.
Lakini Lakini hapa wewe kama mchambuzi nguli kabisa Tanzania hapa East Africa kiujumla, wanakufahamu.
Ni kweli Jemedari kwamba Dube anataka kuondoka, hana timu?
Sasa hiyo iko kati ya kichwa cha Dube. Mimi siwezi kuingia kichwani kwake nikakwambia anataka kwenda Yanga au Simba, si ndio? Lakini tutakachobaki nacho ni hisia. Inawezekana kuna timu inamtaka, lakini hiyo timu haiwezi kuja mbele kwa sababu inajua ukitokea mbele tu wewe ndio watakuchukua kichwa, kwa sababu umeshawishi mchezaji wa timu nyingine, na kanuni zinakataza sana kuhusu jambo hilo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama ikitokea Yanga au Simba wataondolewa, yani kuna adhabu zake ni kali. Ndio maana hata kama kuna timu imekaa huku imeweka ndoana yake kule, ikakaa huku, anasikilizia ndoana ina ikilishia kule, anavuta anabaki pembeni, hawezi kutoka mbele akasema bwana wewe mtoeni.
Amekaa inasikilizia. Anavuta.
Ndio maana jana kama ulisoma kwenye andiko langu, mmoja kati ya wafanyakazi wa Young Africa ni Haji Manara, ni mfanyakazi wa Yanga japokuwa amefungiwa.
Ndio.
Yeye labda hajui au anajua, ameorodhesha viongozi wa Yanga ambao wanamchangia Dube wamlipie ili aondoke Azam.
Wanamchangia Dube. Azam.
Yale ni makosa makubwa, makosa makubwa kuorodhesha viongozi wako na wewe ni mwajiliwa wa sehemu hiyo, wakati huyu mchezaji ana mkataba wa miaka 2.5. Wewe kufungiwa kwako hakuondoi kama wewe ni mfanyakazi wa Young Africa. Si umefungiwa kwa sababu ni mfanyakazi kule kwenye kazi yako haujaondolewa. Sasa wewe unainasibisha timu yako na kumrubuni mchezaji wa timu pinzani, ambao ni makosa makubwa kikanuni.
Kwa ikaja ikatokea Dube akatua Jangwani, maana yake itakuja ita backfire Yanga. Kwa taarifa ambazo sasa hivi za Haji Manara kuweza kuposti wakina engineer, wakina nani Arafat Haji, hadi Mayele ameweza kumtaja.
Shida moja tu ambayo au kitu ambacho kinaweza kikaweka Yanga safe ni kuikana taarifa ya Haji kwamba wao haiwahusu. Hiyo ni jambo la mtu, personal issues wao, na kwa sababu haijatoka kwenye ofisi ya Young Africa inabaki kama mtu ndiye aliandika. Lakini ubaya ni kwamba wewe ni mwajiliwa wa Young Africa.
Mwajiriwa.
Ukiinasibisha hiyo na Yanga, manake unawaambia watu kwamba Yanga iko behind move ya Dube, which is wrong. Na najua ndio maana nikasema Young Africa kamati ya utendaji na secretariat ya Young Africa haiwezi kuingia humo, kwa sababu wanajua kuingia humo ni matatizo. Ukitokeza tu ukafanya, hata kama wakati wa move ya Feisal hakukuwa na mfanyakazi wowote wa Azam aliyeandika chochote wala kushauri. Kama walikuwa kwenye nyuma ya move, walikuwa wako mbali kabisa, kwa sababu walikuwa wanajua ukitokea mbele tu,
Utakuja kukuumiza baadaye.
yani wewe na klabu yako watu wanaichukua msobe msobe wakati huo. Lakini sasa hivi jamaa, labda sio kila mtu anajua hivi vitu,
Kwa hiyo kama viongozi wa Yanga ili itakuwa wameruhusu, maana yake inawezekana watakuwa hawana nia na Dube kwa Haji kuweza kuposti vitu kama vile.
siwezi kuwasemea. Wanapaswa wao kujibu kwamba wana nia au hawana nia, au hilo ni jambo la taasisi au la mtu binafsi. Lakini kwangu mimi nilisema tu kwa mawazo yangu, kwa navyojua watu wanavyojua utaratibu, yale hayawezi kuwa mawazo ya Young Africa, kwa sababu Yanga wanajua na wanapaswa kuheshimu mikataba ya wachezaji wengine walioko na timu zao, kwa sababu ukiruhusu hiyo, kesho atakuja mtu kwako, si ndio?
Kweli.
Watakuja watu kwako wanamtaka Pacome na wanaanzisha harambee, Pacome bwana, wewe alipewa shilingi ngapi? Ah, labda dola 200,000. Watu wanaanzisha harambee huku Simba, wanasema bwana, huyu akicheza na Chama sisi tutaenjoy. Wakipita mtaani wanaanzisha harambee wapate milioni 200 waje kukulipa. Hakutakuwa hakuna mpira tena. Ndio maana kuna kanuni ambazo ukianzisha ujinga huo ni hatari, wanakunyoa. Sasa bwana mkubwa labda alikuwa hafahamu. Unajua sio kila mtu anajua hivi vitu, na amekuwa ametoa maboko hapa mara nyingi. Mara oh, si CAF ametoa dola milioni 1 sio kwa kila timu inayoshiriki sio AFCON, TFF wakamkataa. Si ndio? Kamati sijui hii inafanya fanyaje, serikali ikakataa. Si ndio? Kwa hiyo labda mtu ajui vitu anaamua kuvifanya tu. Sasa tuna jukumu sisi ambao walau tunafahamu kuwaelekeza watu kwamba bwana, hiki sio sawa sawa. Hiki sio sawa sawa.
Kwa hiyo ni tunapoelekea sasa hivi ndoa ya Dube na Azam inaelekea kuisha.
Hatua iliyofikia ni kwamba Dube moyo wake hauko tena Azam. Amerudisha kila kitu alichokuwa nacho cha Azam FC, mpaka nyumba amerudisha.
Du.
Na leo asubuhi amefuta kila kitu kwenye akaunti yake kinachonasibishiana na Azam.
Amefuta na Azam.
That means anaondoka na nani anajua? Baada ya muda unaweza kusikia ametoa barua labda ya kuaga mapenzi wa Azam. Kesho kesho kutwa unaweza kusikia ameingia kwenye nyumba nyingine au amepata nyumba nyingine. So picha nafikiri ndio kwanza inaanza.
Wacha tuone mwendelezo wake utakuwaje baada ya hapo. Na kwa wenzetu, mchezaji ambaye anaonyesha hana mapenzi na timu kwa kiasi hicho hawezi kuwa committed kucheza kwa kukutumikia tena wewe. Kinachopaswa hapo, kama ingekuwa wenzetu, wangetafuta namna ya kuachana naye iliyo bora walau, kwa sababu unajua sio kila ukiweka buyout clause maana yake ni kwamba wewe unaitaka hiyo pesa, isipokuwa unalinda kwamba asitokee mtu ukisema dola 50,000, si mtu anatoa mfukoni tu anakuja ya 300,000, at least watu wataanza, "Ah, bana basi 300,000 nyingi, tukae tuzungumze." Kama mimi ningekuwa miongoni mwa watu wanaoisimamia Azam au kama wangetaka ushauri wangu, ningewashauri wazungumze chini ya hiyo hela, walau wapate hela aondoke, kwa sababu hayuko tayari kucheza kwenye hiyo timu tena. Na unajua brother, wachezaji hawa kwanza wanaotoka nje hawana mapenzi na timu zetu. Hii habari wewe unapenda Yanga si unapenda Simba, hiyo ni ya kwako wewe uliyekulia hapa. Mtu anatoka zake Zimbabwe huko, habari ya Yanga na Simba anajuaje? Nimekuja kutafuta pesa.
Pesa.
Full stop. Wachezaji wetu na sisi wenyewe ndio unakuwa ukisema wewe Yanga, unakuwa ukisema wewe Simba, lakini hawa watu wanakuja wanatafuta hela pase, wapi kutakuwa na hela nzuri?
Simba.
Lakini wachezaji wanakuwa na matarajio yao wenyewe. Asikwambie mtu, mimi nimecheza mpira, ukienda kiwanjani ukakuta watu wengi wako kiwanjani wanashangilia pale, wanakuongezea morali, sawa.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Ukitoka nje kuja kucheza Tanzania, unacheza dabi ya Kariakoo, inakuongezea kitu. Lakini wachezaji wanataka kushinda vikombe. Dube na miaka 4,
Jemedari, kama kuna sehemu unaenda hivi.
Dube na miaka 4 hajashinda kitu chochote na Azam. Lakini nani ajui kama Dube amekuwa mchezaji mzuri, anafunga vizuri. Msimu wake wa kwanza mabao 14. Msimu uliofuata alikuwa na injury akafunga bao moja, msimu uliofuata mabao 12. This time sasa hivi hapa anaingia kwenye mzozo na mabao 7. Hebu jaribu kumchukua Dube mplace Yanga au Simba, alafu uone matatizo aliyokuwa nao Simba na Yanga, si Fredi, si Gwede, weka replacement ya Dube.
Wede.
Unaona nini mbele yako?
Takuwa balaa.
Dube anatamani nini kwenye audience? Lakini Dube kama binadamu, Yanga na Simba wanagawana ubingwa wa Tanzania. Yanga na Simba wanagawana kombe la FA.
Dube yuko pale pale.
Yanga na Simba ndio wanaocheza. Yanga wamecheza fainali ya Confederation mwaka jana. Mwaka huu Yanga na Simba wamecheza group stage ya Champions League.
Wameingia robo finali.
Mwaka huu wako robo fainali. Sio? Dube is there, hana anachokishinda. Azam imetoka mapema na Bahir Dar ya Ethiopia, lakini baadaye Azam ndani ya mechi 10 sio hawagombei tena kikombe cha ligi kuu. Si ndio? Wanawaachia Simba na Yanga. Wewe ni mchezaji kaliba ya Dube, unahitaji nini? Unahitaji vikombe, unahitaji kucheza Champions League, unahitaji kucheza Confederation, ukafika mbali, lazima na matarajio mengine au matamanio mengine ambayo hawezi kuyapata akiwa Azam. That's to be honest.
Kuna kitu ambacho umeweza kuzungumzia Dube, ile crowd ya katika uwanja wa Benjamin Mkapa huwa anaitamani endapo labda ukiwa katika hizi timu kubwa. Tunaona Mayele ameondoka Tanzania katika ligi yetu, ameelekea Pyramids kule. Imekuja sakata la majini, imekuja sakata la hivi na hivi na hivi. Tuseme Mayele amefeli au amepamisi nyumbani Tanzania namaanisha.
Imekuwa mapema sana kusema amefeli, sababu anaendelea anafunga, lakini shida moja tu ya Fiston, anajiingiza zaidi kwenye kujibishana na mashabiki, si ndio?
Okay.
Yes, kazi yake kucheza mpira, let him play, acheze miguu ndio ijibu, si ndio? Nani ajui ubora wa Mayele? Yanga wanamisi ubora wa Mayele, Simba wanatamani Mayele angekuwa mchezaji wao, si ndio? Lakini kuna vitu sisi lazima tuambiane ukweli. Tunasajili wachezaji wazuri wanakuja kwenye ligi yetu, alafu tunawarahisishia kazi wachezaji wetu wazuri, si ndio? Wote tunajua kuna issue ya marefali, watu wanaenda kwa marefali tena wanarubuni wachezaji wa timu pinzani. Sasa mchezaji mzuri umemnunua kwa bei kubwa, unamlipa hela nyingi, unamrahisishia kazi kwa kwenda kumnunua na mchezaji wa timu pinzani, yaani yeye kazi yake nyepesi, ukamnunua na refari ili ampendelee, si ndio? Anacheza, tunakaa kama wehu, tunashangiliana, fulani anajua, fulani anajua. Akitoka kwenda kwenye ushindani wa kawaida ambao hauna hayo mazingira, inakuwa ngumu.
Wa kawaida. Mazingira ya nje.
Ushahidi uko wazi tu. Star wa kwanza kabisa kushindwa kutoka nje alikuwa Okwi. Alikuwa anamfunga kila anayemtaka hapa. Alipokwenda nje alishindwa.
Alishindwa.
Chama leo kila mtu anashangilia kuhusu Chama. Kaenda nje Chama kashindwa. Miquissone kaenda nje Miquissone kashindwa. Tuisila Kisinda kimbiza watu hapa anavyotaka, kaenda nje Tuisila kashinda.
Kashindwa.
Kwa hiyo lazima tuwatengenezee mazingira ya wachezaji wetu kushindana kwenye ushindani wa haki, ili wakitoka nje wawe washindani wa kweli.
Kwa hiyo ligi yetu hapa ina kaukakasi fulani.
Sasa nani ajui bwana kama ligi yetu sio na mipango mingi bwana?
Watu wanazungumza sana marefa. Wanazungumza sana nje.
Sasa hicho ni kitu cha kuniuliza mimi. Wewe unajua kama ligi yetu ina mipango.
Jemedari, Yanga na Simba juzi wameweza kushinda. Yanga tunaona ameweza kutinga hatua ya robo finali, kampiga Belouizdad hapa 4-0. Simba naye hivyo hivyo 6-0. Unataka kuniambia ni ushindi ambao si sahihi?
Ushindi ni sahihi, ushindi unakuwa sio sahihi.
Okay.
Lakini nikwambie wewe hujawahi kusikia kwamba vilabu vinalalamikia kutoka nje kuhusu kiwanja chetu?
Nishakusikia malalamiko mengi hata juzi pia.
Wenyewe kwa wenyewe tukicheza, watu bado wanapigana, wanasema kwamba huyu kaniwekea sijui nini 442, huyu kaniwekea. Hivi vitu tunapaswa kuvisema ili kama vipo viondolewe, kwa sababu vinatengeneza mazingira ya kuto kushindana kwa haki na vinatutengenezea mazingira mabaya pia.
Tukienda nje.
Kila timu ikija nalalamika, kila timu ikija, Yanga washalalamikiwa, Simba washalalamikiwa, Azam washawahi kulalamikiwa. Sasa kila mtu akija nalalamika, CAF wataona kuna kitu kipo, si ndio? Lazima wafanye uchunguzi. Wakifanya uchunguzi, tukibainika tunaingia kwenye matatizo. Lakini mwanzo ligi yetu wenyewe wenyewe kwa wenyewe. Mimi nitakupa mfano, kiongozi mmoja wa timu kubwa aliwahi kupigana na coach, amini dokta wa timu ya taifa pale. Mimi wakati huo nilikuwa kiongozi wa TFF.
Wa TFF kipindi kile, yeah.
Dokta wa timu ya taifa
Kapigana na kocha.
kapigwa na kiongozi makamu mwenyekiti wa klabu.
Du.
Huyu dokta anasemekana timu A na huyu yuko timu hii. Huyu dokta amekwenda kutuwekea, ametupulizia sisi mipango ngumi.
Malupalupa.
Sasa hao ni watu wa ndani. Hizo habari tunazitoa, tunazipeleka nje. Na kuna wakati nakupa mfano. Haji aliwahi kuandika, Haji Manara aliwahi kuandika andiko lake hivi, akiisema Simba, anamwambia ASEC si msikae kwenye AC, si msifanye hivi, msifanye hivi, si ndio? Wewe unaamini kwamba unaoizungumza hapa ni Simba. Kesho kutwa timu yako ambayo unaipenda Yanga inaingia kwenye shindano, watakao kuja watatumia lile lile andiko lako kujitahadhari na kile kilichotokea. Matokeo yake sasa waliolalamikiwa sio Simba peke yake, Yanga wamelalamikiwa, Simba wanalalamikiwa. Kwa hiyo tunajiweka sisi wenyewe kwenye shida kwa sababu tuna midomo mirefu.
Mazingira magumu.
Lakini je, hiki kitu kipo hakipo? Kama kipo, tunaona namna ya kukiondoa, kwa sababu sio kitu kizuri. Kitu kibaya bwana, hakina mtu anayekifanya. Yaani akifanya mzungu ndio kiwe kizuri, tukifanya sisi weusi kiwe kibaya. Kibaya ni kibaya kwa kila anayekifanya. Kama tunaamini hiki ni kitu kibaya, tusikiweke kwenye mpira wetu, kwa sababu tunataka kukua. Hatutokuwa kwa kuendelea kuweka sikupulizia vitu, hatutokuwa kwa kuendelea kuamini kwenye uchawi, hatutokuwa kwa kuendelea kuamini kwamba tutawalipa marefa au timu pinzani tukaendelea. Ndio maana nimekutajia wachezaji walioshindwa ambao wametoka hapa kama super. Mayele sio ameshindwa, lakini ana struggle.
Anapambana.
Ana struggle kwa sababu mazingira ya kule na hapa ni hapa kila kitu kiko sawa.
Tofauti. Kashatengenezewa mazingira.
Unaelewa? Kwa hiyo tuwatengenezee ushindani. Nakupa mfano. Mbwana Samatta alitoka hapa akaenda TP Mazembe. Alivyoenda TP Mazembe, mnashindana kiushindani. Ameenda ametoboa, amecheza mbele huko. Na wachache ambao wamekwenda ligi za chini chini. The rest waliotoka hapa wote wakiwa bora, wengi wamefeli. Wamefeli kwa sababu mazingira tunayotengeneza ya ubora hapa yana mipango mingi. Tuondokane na hiyo mipango kama tunataka kukua kweli. Lakini kama tunataka kujifurahisha, hii tunakwenda ndo njia nzuri. Lakini kama tunataka kukua, tutoboe tukiwaona wenzetu wakitoboa huko, sijui Mauritania, sijui Equatorial Guinea, wanawafunga watu 4 sijui nini. Tunapaswa kuwa kwenye mstari mzuri. Sisi tunaudharau mpira, tunauletea mipango mingi ambayo ya nje ya kiwanja, lakini tukiuheshimu, tukatengeneza misingi yake, siku tunaweza tukaja kumfunga yoyote tunayemtaka. Leo vilabu vyetu hata umtajie nani, hakuna anayetaka kucheza na Petro Atletico. Wote wanaweza kucheza nao. Hakuna anayetaka kucheza na Mamelodi.
Mamelodi Sundowns.
Wote wanaogopa, si ndio? Yanga ukiwauliza tukwambia sisi tunacheza na ASEC, anamuona mnyonge, si ndio? Lakini kwa nini huwataki Mamelodi? Kwa sababu unajiona kabisa mimi na wale siwezi.
Tofauti.
Nyinyi tunaishi kwenye mipango. Rais wa Young Africa alikuwa juzi aliulizwa, bwana wewe unafikiri nani anacheza finali? Mbona hajataja Yanga? Kataja timu gani? Kataja Mamelodi, kataja na Ahly. Kwa sababu anajua hao wako kwenye system ya mpira ya ukweli.
Kwa hapo hapo Kazumari, nilikuwa nataka niweze kuuliza, Yanga na Simba wameingia hatua ya robo finali.
Kwa mara ya kwanza hizi timu zetu unazionaje kuelekea fainali? Kama rais wa Yanga ameshasema fainali anakutana na Ahli pamoja na Sundowns, wewe kwa utaalamu wako na uchambuzi wako bobezi katika mpira unazionaje hizi timu zetu mbili na mipango yao jinsi ilivyojipanga nje na ndani?
Tuna wakati mgumu hapa kwenye robo finali kuelekea kwenye nusu finali. Tuna wakati mgumu.
Hapo hapo mwanzoni tu
Robo finali hapa timu zenyewe 8. Mashindano haya kadri yanavyokwenda juu, zikitoka hapa zinakuwa 4.
Timu zinapungua.
Kwa timu 4 wewe ukiingiza moja, maana yake zingine zote tatu ngumu. Kuna siku unatamani kwamba sasa mimi nakwenda kucheza na Mamelodi leo. Kwa sababu leo unaweza ukamwepuka Mamelodi. Let's say tukakupa Yanga, wewe tukakupa ASEC. Kesho kutu Mamelodi kaingia, unapita mlango gani?
Unakutana naye nusu.
Unakutana naye moja kwa moja tu, anakuadhibu anaondoka. Hakuna namna. Kwa ili tuwe na uwezo wa kushindana nao, lazima tutengeneze misingi ya kuishi kwenye ushindani ulio wa haki. Tuheshimu mpira. Sisi hatuheshimu mpira. Sisi tuko kwa ajili ya kushinda kiwanjani, nimfunge Yanga au nimfunge Simba, nikiwafunga hao nikichukua kikombe hiki cha 40. Lakini tunawekaje, tunaangalia mbele huko kwenye mashindano ya kimataifa, nia yetu nini? Leo tunazungumza robo finali ya 4 ya Simba, lakini siku zote anaishia robo finali. Are we happy? Tuko tunaridhika kwamba Simba anaishia robo finali tu? Kwa nini hatuwezi kutoboa kwenda nusu finali? Tumeridhika hivyo tu kwamba sisi timu yetu group stage sisi hatuna shida. Sisi robo finali. Unafika robo finali 4 times huwezi kuvuka.
Wana Simba wanakuangalia pale, cha kuwashauri tusiishie robo kabla ya Yanga kuwashauri.
Tengeneza timu. Hakuna ujanja ujanja. Kutengeneza timu, timu waliokuwa nayo yes, inaweza ikashindana ikafika robo finali, imeweza nusu. Tena hakuna timu hiyo.
Sio fainali. Aje medali.
Hakuna Simba, hakuna Yanga, hakuna timu hiyo. Itokee tu Mwenyezi Mungu kasema bwana nyinyi ndio waja wangu na wataka mcheze finali. Full stop kwa Mungu lolote, lakini kwenye misingi ya mpira hatuna timu hiyo.
Linawezekana.
Ni uongo.
Yaani kwamba unataka kuniambia Ivory Coast huyu hapa papatu kafika fainali AFCON, ndio unapozungumzia Simba na Yanga.
No, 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 no. Ivory Coast brother, wana wachezaji wote professionals. Hao watu wanahitaji kitu tofauti na wachezaji wetu. Tofauti kabisa. Unazungumzia vitu tofauti kabisa. Ivory Coast unazungumza watu walioishi na waliozaliwa na kukulia Ulaya.
Ulaya.
Wameishi kwenye misingi ya mpira, kwenye ushindani wa haki. Hakuna Ivory Coast aliyembahatisha. Sawa, alifungwa akareact kwamba bwana tunafungwa. Tunafungwa, akapata chance ya kwenda best loser. Akaingia akachukua. Denmark walikuwa mabingwa wa Euro. Sio kwamba wao hawakuqualify. Wako nyumbani wakaambiwa, nafikiri wakati ule Czechoslovakia sijui bana hao kuna vita na nini bana nyinyi njooni.
Njooni.
Wakaenda kuwa mabingwa. Itakuja kuwa hao ambao walikuwa kwenye mashindano wakaingia kwa best loser. It happens. Hata Ureno walipochukua Euro walitoka kama best loser, si ndio?
Euro. Best loser, yeah.
Wakaingia best loser wakaenda wakachukua Euro. Uongo, tunajidanganya. Ivory Coast na Simba na Yanga mbingu na ardhi. Sisi hatuko kwenye misingi ya kweli ya mpira. Ni uongo. Tukiambiana hivyo ndivyo tutakavyoweza kubadilika, kujenga misingi ya kweli. Tukiambiana tu sisi kunasikia kiongozi mmoja wa Yanga anasema yeye kaambiwa na kiongozi wa Ahli kwamba Yanga na Ahli ndio watacheza finali. Sasa tunacheza finali kwa kuambiwa? Kwa mtu tu akwambie wewe utacheza finali. Siku moja nimemsikia Salim Abdalla anaye again anasema mimi rais si wa FIFA si wa CAF kamwambia Simba anacheza vizuri kuliko ni Mamelodi. Kweli? Hatuko huko. Mpira unatakiwa uwekezaji wa kweli.
Kwa hiyo tuwekeze kwa ajili ya mwakani.
Full stop. Kwangu mimi naamini hizi timu zikienda mbali ni nusu finali kama kuna atakayefanikiwa.
Hapo Mwenyezi Mungu.
Na hapo tuombe tusipangiwe Petro Atletico, tusipangiwe sio Mamelodi, sio nini, vinginevyo we are done.
Kwa hiyo Simba na Yanga wengi tunamgombania ASEC.
Sasa ambaye Simba hawezi kucheza naye,
Simba hawezi kucheza naye.
na nafuu ya Simba ni kupangwa na Ahli kwangu mimi, kwa maoni yangu. Simba cheza na Ahli, kishacheza naye hapa, anaweza kumbahatisha.
Anamfahamu vizuri.
Na Ahli mwenyewe kidogo hayuko vile, si unajua kwa AFL hapa toka 2-2, kule akatoka 1-1.
Moja moja, yeah.
Katolewa kwa kanuni. Last time waliwafunga hapa moja na wale kule wakafungwa moja. Hivyo timu za Kiarabu kidogo tunazimudu mudu, lakini the rest Yanga hawezi kupangiwa na Ahli, walikuwa kundi moja, kama ambavyo Simba hawezi kupangiwa na ASEC, walikuwa kundi moja.
Tunazimudu kidogo sasa. Kwa kundi moja. Kwa kundi moja.
Lakini kama wangekuwa wako kundi moja, kila mtu angemtamani ASEC.
Okay.
Ndio timu ambayo tukiiangalia hivi tunasema huyu tunatoboa. Wewe ulize Yanga kokote utakuwa bana vipi, utakwambia sitacheza na ASEC.
Hamtaki Sundowns?
Subutu.
Si nimeenda Jangwani pale juzi nikaanza sisi tunamtaka Sundowns mashabiki.
Hakuna mwenye uwezo huo. Kwa sababu Sundowns anaweza kufunga Ahli goli 5. You can't do it. Huna timu ya kufanya hivyo.
Sundowns wamekwenda kuwafunga Ahly kwao goli 4-2. Sundowns wao kuwafunga Ahly huku goli 5-0. Hiyo ndio timu peke yake ukanda huu huku inaweza kufanya hivyo. Hakuna timu nyingine. Haipo. Ndio maana hata sisi tunahofia. Mimi Sundowns nimewahi kuona hapa kuna kucheza, walicheza hapa kwenye kituo hapa. Ukienda pale unahofia.
Wanatumia uwanja wetu hapa.
Unahofia, unasema eh bana, hawa watu wako serious.
Wanajua sana.
Na hata wajui Petro Atletico wamewekeza kutoka, unajua Angola ni wazungumza Kireno, sio? Wana Wareno wengi, wana wa Brazil wengi.
Wa Brazil, yeah.
Unaelewa? Petro Atletico ndio timu ambayo haijaruhusu bao kwenye hatua ya group stage. Haijakubali mlango wake kufungwa hata bao moja, haijapoteza hata mchezo mmoja. Wewe wakuambia sasa unaanza nao nyumbani alafu mkamalize kule. Wewe acha maneno yako.
Bwana huyo anaitwa Jemedari Saidi, tulikuwa naye hapa katika kuchagiza vitu vya kimichezo michezo. Tumezungumzia ishu ya Dube. Kwa maoni yake ameweza kuzungumza kwamba mpaka sasa ndoa ya Dube na Azam inaelekea ukingoni, lakini vile vile amezungumza ishu ya Mayele pamoja na ishu ya Yanga na Simba kuelekea hatua ya robo fainali kwamba tujipange kwa mwakani, kwa mwaka huu. Yaani Mwenyezi Mungu kajalia sana, amejalia kweli kweli. Tunaishia Jemedari?
Walau nusu finali, walau tunaweza kupata hata timu moja nusu finali, na inategemea tunapangwa na nani. Kama tutapata huo mchekea wa ASEC tunaweza kuvuka.
Tunapanga na nani? Kavuka vuka kidogo.
The rest tukipata hizo sehemu nyingine, sisi kwa mfano kama mimi ukiniambia tunaweza kufika nusu finali, Simba apangwe na Ahly, Yanga apangwe na ASEC.
Ndo hapo tunaweza kuingia finali.
Lakini yes, lakini Yanga na Mamelodi, Simba na Atletico.
Hadi nusu finali. Yanga akutana na Mamelodi. Bwana mimi naitwa Ali Upuju, nashukuru sana tumemaliza.